Kutoka Misenyi mkoani Bukoba, ambapo amebahatika kunywa juisi maarufu ya Omulamba, Mwewe anatuamisha jicho lake makao makuu ya nchi hapo Domdom East Zoo Dodoma, na kuangaza katika maeneo mbalimbali ya mji huo. Lakini anachokiona Mwewe katikati ya mji huo kinamshitua sana, na anaomba wahusika na jamii kwa ujumla kuchukua hatua ili kuliokoa kundi hili la watoto ambao mwisho wake utakuwa ni utumiaji wa dawa za kulevya. Watoto hawa anaowaona Mwewe hawakushushwa kutoka mbinguni kama malaika, ila wana wazazi ama walezi kama ilivyo kwa watoto wengine walioko majumbani. Lakini watoto hawa tayari wameshaangukia katika maisha ya mtaani ambayo yanawashawishi kuvuta gundi kama kilevi, wakiiga kaka zao wa mitaani ambao wanavuta dawa za kulevya. Ona umri walionao watoto hawa, halafu tazama kilevi wanachotumia ili kujistarehesha. Hakika wanahatarisha maisha yao. Hivyo jamii inahitaji kuwasaidia ili kuondoka kwenye mfumo huu wa maisha ya kuvuta gundi. Hata hivyo, Mwewe anahoji, nani anayewauzia gundi hii watoto hawa? Ona wanavyoweza kumiliki kopo la lita 5 la gundi hii ya viatu. Ni wazi wanauziwa kutoka kwenye duka linalowafahamu vyema watoto hawa. Mwewe anawaomba wahusika mkoa wa Dodoma, chonde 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 chonde, wasaidieni watoto hawa na wengine katika mikoa ya Arusha na Morogoro na kwengine kote ambapo watoto wa mitaani wanajihusisha na uvutaji wa gundi kama kilevi. Kutoka Dodoma, Mwewe ameona jitihada zenu za kuweka mji huo kwenye usafi, lakini hili la watoto msilifumbie macho na mnatakiwa mchukue hatua. Yeye huyo anaenda zake huku roho ikimuuma.